Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya sitofahamu ya muda mrefu, hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kukitangaza kile kiwanja ambacho watakwenda kuchezea mchezo wao wa hatua ya 32 bora michuano mikubwa ya Azam Sport Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia Simba waliweza kutoa ratiba kuhusiana na mchezo huu ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Tembo Football Club, ambapo tunashuhudia ni miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa sababu klabu ya soka ya Simba ya usajili ambao wameweza kuufanya, watu wengi wataka muone Pa Omar Jobe ni kipi hasa atakifanya. Watu wengi wataka muone Fred Michael Koblan, mshambuliaji mpya huyu, nini atakifanya, kwa sababu ni miongoni mwa maingizo mapya ambayo Simba waliweza kuyaingiza katika dirisha hili dogo la usajili, huku baadhi ya nyota wao wa kigeni wakiondoka. Sasa Simba mara ya kwanza walitoa ratiba kuhusiana na mchezo huu dhidi ya Tembo, lakini hawakutaja uwanja ambao watakwenda kuutumia kucheza mchezo huu kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba Simba walifungiwa uwanja wao, ambapo uwanja wao ni uwanja wa Uhuru ambao walikuwa wakiutumia. Uwanja huo kwa sasa unafanyiwa maboresho, kwa hiyo Simba hawawezi kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, alikadhalika na huo nao pia umeweza kufungwa kwa sababu ya maboresho. Kwa hiyo Simba mara ya kwanza walituma maombi TFF kuwaomba uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar uwe sehemu ya uwanja wao nyumbani ambao watautumia katika mechi za ligi kuu, mechi za FA, na waliweza kutuma maombi kwa ajili ya kutumia uwanja huo katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba tunafahamu sheria ya mpira wa miguu nchini Tanzania kifungu cha 9 kipengele cha 4 inasema kwamba hairuhusiwi klabu yoyote kutoka Tanzania bara kwenda kukodi uwanja nje ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunashuhudia Tanzania bara na kule visiwani na wao wana ligi yao. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwa Simba kuweza kukubaliwa ombi lao, na hatimaye siku ya leo Simba wameweza kutangaza ratiba rasmi ya mchezo huu ambao wanakwenda kucheza tarehe 31 Januari 2024, ambapo itakuwa ni siku ya Jumatano. Basi Simba watakwenda kucheza katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba Sports Club dhidi ya Tembo Football Club, kipute hiki kitapigwa tarehe 31 katika dimba la Azam Complex, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia taarifa habari ya Simba, vyombo vya habari wameweza kuithibitisha taarifa hii, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba wameweza kuthibitisha vile vile nyota ambao watawakosa basi ni mchezaji Clatous Chota Chama ambaye bado hajarejea nchini Tanzania, lakini ndio hivyo Simba wameshamuomba mchezaji huyu arejee waje wayasuluhishe na wale nyota ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Mzamiru Yasin Selemba, Aishi Manula, Mohamed Hussein Shabalala na mchezaji Kibu Dennis watakosekana katika kipute hiki cha Simba dhidi ya Tembo Football Club, bila kumsahau Inonga naye bado yupo katika michuano kule ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo. Nyota huyu ambaye ameweza kuiwezesha timu yake kusonga hatua ya robo finali atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tembo, lakini the rest walobakia wapo tayari kuipambania klabu ya soka ya Simba. Kila mchezaji ana hamu na shauku kuweza kuiona klabu ya soka ya Simba ikicheza na wenyewe kupata nafasi kuweza kuonyesha. Kwa hiyo hii ni taarifa kubwa hususan kwa mashabiki wa Simba, ni kwamba ile uwanja ambao wao walikuwa wakiuona kwamba hawapati matokeo vizuri, Azam Complex ndio sehemu ambayo Simba watakwenda kucheza dhidi ya Tembo Football Club. Lakini kupitia Ahmed Ally ameweza kuthibitisha mara baada ya mchezo huu dhidi ya Tembo, bado Simba katika michezo ya ligi kuu ya NBC wanataka wabadilishe uwanja na si kuutumia Azam Complex. Kwa hiyo wao kuna viwanja wamependekeza TFF moja kwa moja watakwenda kuona ni wapi ambapo watawaruhusu kuchezea mechi zao za ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Lakini kwa sasa Simba wameona kwa sababu mchezo huu dhidi ya Tembo upo karibu, acha wamalizie hapa hapa Azam Complex. Nenda eneo la comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.